Dalili kadhaa ambazo zinaweza zikakuonesha kabisa tu huyu mtu tayari amebeba shetani, tayari shetani ameingia ndani yake, tayari maisha yake shetani anaya control, tayari maamuzi yake shetani anaya control. Moja, mtu anapokuwa na moyo mgumu wa kutokutubu, moyo mgumu aoni kama anakosea, moyo mgumu kiasi kwamba haoni kabisa kama anatenda mabaya, anatenda maovu, ni tayari kwenye moyo wake alimfungulia mlango shetani akaingia kutenda. Unapoona mtu anaonywa kwenye kitu kimoja kibaya kwa mara nyingi, anasisitizwa we acha bangi, lakini ndio anaendelea kuvuta bangi. We acha tabia, na anaendelea kuifanya kwa bidii ile tabia. We acha kutembea namna hii, na yeye anatenda kwa namna ile kwa kasi zaidi. Ni tayari mtu huyu huenda shetani ameshamuingilia kiasi kwamba anatenda kazi ndani yake, kiasi kwamba anafanya maamuzi ndani yake, kiasi kwamba hawezi kugeuka tena mpaka shetani huyu atoke. Shetani akikuingia, anachotamani kukiona ni wewe uharibike au kupitia wewe aharibu watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yangu inasema katika Waefeso 4 mstari wa 27, anasema wala msimpe ibilisi nafasi, maana ukimpa ibilisi nafasi kwenye moyo wako ni tayari anaingia. Akianza kukuharibu wewe, atamharibu mume wako, ataharibu watoto wako.